Nikawa nimetulia, nikawa nimemwachia Mungu. Lakini ilipofika Jumanne nikasema ngoja niende kwa mchungaji wangu, rafiki yangu, nikapate maombi. Kwa kweli siku 6 ninapokuja huku, kuna mtu akawa amenipigia simu njiani hapo tu chini hapo, akaniambia hiyo kamera wakati unaibiwa kuna vitu vingine waliiba. Nikasema hapana, kama vingine waliiba lakini sijagundua, lakini kwa saizi mimi ninachojua ni kamera tu ndio iliyopotea. Akasema sawa. Basi nikawa mimi nakuja hapa, nikamkuta mtumishi nabii akawekwa hapa nje, akanikaribisha. Baada hapo tukaingia humu ndani, nikamsalimia, wakafanya huduma ya maombi pamoja na manabii wengine. Wakati huo huo wananiombea, tayari Mungu akameshaikamata kamera kule.
Amen.
Kamera ikawa imeshakamatwa, ipo kwa mtu anaiuza. Na ajabu Mungu alivyowapa kipofu, baada ya kuibiwa, kuna mtu aliyeniuzia, nikawa nimemwambia bwana, wameniibia kamera yangu, lakini ile kamera kuja nilinunua ni mpya, sikuweka alama yoyote, ila niliweka cover. Akasema mimi bwana, hiyo kamera naifahamu, naweza nikaikumbuka. Ni kweli Mungu akawapiga pofu, wakaenda kuiuza pale pale nilipoenda kuinunua. Kwa hilo ninamshukuru sana Mungu, si kwa uwezo wa kibinadamu, bali ni Mungu mwenyewe aliamua afanye hivyo kupitia maombi ya watumishi wa Mungu. Kwa kweli nisiwacheleweshe sana, kwa hilo ninamshukuru sana Mungu, ninasema asante Mungu, kwa kweli ameweza kuniwezesha. Hakika Mungu ambariki mtumishi wa Mungu, Mungu akutie nguvu, aendelee kusonga mbele. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nawapenda katika jina la Yesu. Amina. Napenda kwanza kujitambulisha ili tufahamiane. Kwa majina ninaitwa Petro Kindole na nimeongozana na mke wangu anaitwa Jenny Kindole. Pia nipo na mtoto wangu ambaye amelala usingizi anaitwa Samuel Kindole. Amina. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwani toka jana asubuhi tumeanza safari kutoka Makambako kuelekea katika mkoa huu wa Mbozi. Tumeingia jana usiku na bado tunaendelea na safari, lakini hatukutaka kuendelea na safari, tukaona siku ya leo ni siku ya Bwana, tupende kufika mahali hapa tuweze kushiriki na ninyi katika ibada hii ya siku ya leo. Kwa kweli mtumishi, Mungu akubariki sana. Nimeonja neno kubwa kutoka kwako. Nimejifunza mengi katika kipindi hiki kifupi ambacho nimefika mahali hapa. Mungu akubariki sana, uendelee kuokoa roho za watu. Ni kweli kabisa kanisa tunapotea. Ninaposema kanisa tunapotea, wameinuka manabii wengi wengi, tunapenda injili za mikate. Ninaomba tuepukane nazo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ndiyo uzima. Neno ndiyo uzima. Kama alivyoweza kusema mtumishi, kwa kweli Mungu ambariki sana. Nimeweza kujifunza kwa viwango vikubwa na ninaamini huko ninakokwenda hili neno litaweza kunijengea ufahamu zaidi katika maisha yangu na niweze kumtafuta Mungu katika viwango vya juu. Amina. Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya nani?
Amen.
Amina. Kwa hiyo nawapenda sana. Nadhani bado nipo siku ya leo nitakuwepo pamoja nanyi. Naomba tuendelee kuombeana. Naendelea na safari, naenda Mbeya vijijini huko. Naomba maombi yenu. Asante sana, Mungu awabariki. Ninajua mnaendelea na ujenzi hapa mahali hapa. Mimi binafsi nitawachangia shilingi 10,000 pamoja na kwamba naendelea na safari.
Amen.
Asante.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu oye!
Amen.
Yesu oye!
Amen.
Yesu safi! Yesu juu!
Safi.
Matendo makuu ya Yesu safi! Yesu anapendeza!
Safi. Anapendeza.
Kama unampenda Yesu, Yesu sema Yesu safi!
Yesu safi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu umejaa shukrani kubwa mbele za Mungu kwa kunipa neema ya kukanyaga mahali hapa. Hakika Mungu aliyeko kwenye madhabahu hii anatisha. Huwezi ukanielewa nazungumzia nini. Huwezi ukanielewa kwa haraka haraka. Unajua nina dada yangu yuko pale. Dada yangu punga mikono.
Amen.
Mimi ndiye niliyemfuata huyu dada.
Simama mbele.
Tuwe sawa. Mimi ndiye niliyemfuata huyu dada. Lakini namshukuru Mungu. Tumetoka mbali sana na huyu dada yangu. Nilipopata taarifa za kwamba anaumwa. Ni miaka mingi alikuwa anaumwa, lakini sasa ile kuzidiwa sana. Alipofika kwa baba mdogo pale ng'ambo, nilipata shida moyoni mwangu. Lakini akaniambia tumempeleka kwa mchungaji fulani, sehemu fulani, mahali fulani, kwenye madhabahu fulani. Sasa najua mambo ya kwenye simu na kunaelezwa tu lakini hujafika. Nikapewa taarifa kwamba amepona na nikaongea naye kwenye simu, akasema mdogo wangu mimi naendelea vizuri. Kwa kweli nikasema dada, hey, naomba Mungu anisaidie nipate nauli nifike nikanyage tu nyayo zangu kwenye madhabahu. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Joshua 1:3, popote mtakapokanyaga kwa nyayo zenu imefanywa kuwa pa kwenu. Nikasema nitakapokanyaga hiyo madhabahu imepewa kuwa pa kwangu. Na mimi kuna jambo likawa linanisumbua. Nikasema dada, ninakuja. Natamani nimuone Mungu katika hilo jambo langu. Hata sasa nimekuja mahali hapa. Nitamuona Mungu kwa viwango vya ajabu.
Haleluya. Hakika na kwako hivyo.
Nilimpigia mchungaji simu nikaongea naye. Mchungaji, Mungu akubariki sana sana. Mimi ndiye nilikuwa naongea naye kwenye simu. Mimi mdogo wake yani. Mungu akubariki, nimepata kibali, nimepata nauli, tumefika mahali hapa. Huyu ndiye mume wangu Mungu aliyenipa. Ni Mhehe, ametokea Iringa. Asante, tukuze Mungu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, na mimi pia Mungu ambariki mume wangu. Amesema anatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya ujenzi, na mimi natoa 5,000 kwa ajili ya ujenzi. Mno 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 kwa viwango vya juu. Na mimi Mungu akitujalia uzima, nitarudi tena mahali hapa kuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya hilo jambo ambalo natamani Mungu alitende. Nitatafuta nauli, nitarudi tena kwenye hii madhabahu. Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Basi naomba mgeuke mbele ya madhabahu niweze kuomba pamoja nanyi na kuwabariki. Ane, njoo madhabahuni kwa Bwana. Inua mikono yenu kanisa mpaka kule nyuma, niwabariki watu wa Mungu hawa, ili neema hii waliomshuhudia Mungu izidi kudumu kwenye maisha yao. Najua mtu akisimama madhabahuni maanake anamaibisha shetani na kumwinua Yesu, na shetani anapigwa kwa viwango vikubwa. Na natamani niungane pamoja nao niwabariki sasa. Bwana Yesu, Mungu uliye mkuu sana kuliko vitu vyote, watumishi wako wamesimama kwenye madhabahu, nami kama nabii wako na mtumishi wako ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Yesu akakubariki zaidi zaidi na ukaone matendo makuu kwenye maisha yako kupita haya katika jina la Yesu. Lakini umetambua yale Mungu amefanya kwenye maisha yako, ndio maana umesogea kwenye madhabahu kumshukuru Mungu, haukunyamaza katika jina la Yesu. Maana umetambua basi na mkono wa Bwana ulipowaza kuchukua hatua na kusogea kwenye madhabahu, Mungu aliingia kazini kukutendea na kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Ninawaambatanisha na madhabahu ya Bwana. Nguvu za Mungu zikae pamoja nami kwa maisha yenu yote. Utukufu wa Mungu usipunguke, bali mkainuliwe na kusonga mbele. Adui zenu wakawa adui wa Bwana, na mkauone mkono wa Bwana, ukauone mkono wa Bwana kwenye maisha yako, ukipandisha thamani ya maisha yako ya kiroho, ya kimwili na kiutendaji kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Ishi ili madhabahu iliyo hai ikiendelea kuwanenea mema katika maisha yenu yote, siku zenu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Kaone mkono wa Bwana na neema ya Mungu kuwa kubwa katikati ya maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana ziwe juu yako, baraka za Bwana ziwe juu yako na familia yako na ndoa yako